Ni hali ya kuridhisha? Taban, hakuna atakayesema kwamba hii ni hali ya kuridhisha, ni hali ya kutoridhisha. Ikiwa hairidhishi, tutafanya nini? Sisi hatua ya kwanza ni kutambua kwamba sisi ni wenyeji wa nchi hii kama mwenyeji yoyote mwingine. Masala ya uwenyeji wako si masala ya kumwomba mtu akutambue, ni masala ya wewe kusema mimi nina haki napo kama wewe. Ikiwa wewe waona mpaka unitambue wewe, basi na wewe nawe mpaka nikutambue mimi. Wewe mwenyewe usijidharau ukawa wazungumza serikali mwenyewe, wewe ushajitoa. Ukishazungumza serikali mwenyewe, wewe ushajitoa kwa mwenyewe. Sharti kwanza, hatua ya kwanza ni kwamba mimi nina haki hapa kama mwingine yoyote. Ikiwa lililonitongea mimi kuitwa Abdillahi au Muhamadi au Rukia au Hadija, basi na Magareti naye hafai, na John hafai, na Peter hafai. Kwa nini Peter hafai, mimi sifai? Ikiwa nkutanganya damu, mimi ninakuwa si Mwafrika kwa sababu ninatanganya damu, na mtoto wa Njonjo naye si Mwafrika, ntanganya damu, kuna Mkikuyu mwenye rangi zile. Kwa nini iwe ni sisi tu rangi kidogo iking'arang'ara huwa tushakuwa wageni, wengine wakiwa rangi cha John Keen mbona hawi mgeni? Kwa sababu sisi wenyewe mbanyonge kwa upande huo. Kwanza sisi tunataka tutambuliwe. Sisi si masala ya kutambuliwa, kujitambua sisi wenyewe na tukashikilia, ni lazima tutambuliwe.